Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban amesema katika kumkemea mwenzake wa Poland akimwambia kwamba EU haiko vitani na Urusi na kitendo cha kutaka kuiunganisha EU katika vita dhidi ya Urusi ni jambo ambalo litasababisha vita kubwa katika nchi za Ulaya. Viktor Orban alitoa maoni hayo kwenye ukurasa wa X baada ya waziri mkuu wa Poland Donald Tusk kutoa hotuba ya kuunga mkono Ukraine katika kongamano la usalama mjini Warsaw siku ya Jumanne. Mpendwa Donald Tusk, unaweza kufikiria kuwa uko kwenye vita na Urusi, lakini Hungary haiko, wala Umoja wa Ulaya haupo katika vita. Unacheza mchezo hatari na maisha na usalama wa mamilioni ya wazungu. Hili ni baya sana, Orban aliandika katika ukurasa wa X. Donald Tusk alikuwa amewataka wanachama wa EU kuendelea kuunga mkono Kiev kwa njia zote zinazohitajika. Lazima tutambue kuwa hivi ni vita vyetu, Tusk alisema kulingana na TVP. Ikiwa tutapoteza vita hivi, matokeo yake yataathiri sio tu kizazi chetu, lakini pia vizazi vijavyo, huko Poland, kote Ulaya, nchini Marekani, kila mahali duniani, aliongeza Donald Tusk. Kutokana na matamshi hayo, wachambuzi wa mambo wamemwona waziri mkuu huyo Donald Tusk kwamba ni kiongozi anayetaka kuingia vitani dhidi ya Urusi, lakini pia ni kiongozi mwenye tamaa za kuhakikisha Ukraine inashinda vita hivyo dhidi ya Urusi, jambo ambalo limekuwa ni gumu kwa miaka 3 sasa. Ikumbukwe mataifa ya Ulaya yalikuwa yakitoa silaha kwa ajili ya kuisaidia Ukraine pamoja na Marekani, lakini hakukuwa na jambo la msingi la kuweza kuishinda Urusi ambalo limeonekana. Tofauti na nchi nyingi za Umoja wa Ulaya, Hungary imekataa kupeleka silaha kwa Ukraine na imetetea utatuzi wa diplomasia wa mzozo huo. Orban aliapa kutoa ruhusu wasimamizi wanaochochea vita huko Brussels na kuivuta Hungary kwenye vita vya pande zote na Urusi, na wanadiplomasia wa Hungary wamepigana mara kwa mara na maafisa wa Ukraine kwenye mitandao ya kijamii. Siku ya Jumatatu, Hungary ilizuia ufikiaji wa tovuti 12 za habari za Kiukraine kujibu marufuku ya Kiev kwa vyombo viwili vya habari vya Hungary. Mtazamaji wa The World News, endelea kutufuatilia, lakini ni kusihi tu usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe channel yetu hii ili uweze kupata habari hizi kwa mapana hapa hapa The World News. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, endelea kutufuatilia uyajua mengi yanayojiri katika ulimwengu kupitia The World News.